Ni tarehe 30 ya mwezi wa 10 mwaka 2021, siku nyingine nzuri kabisa. Nikukaribisha kunako dukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Jumamosi leo tuanze dukuzi kwa kulitazama gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Kumbuka mimi ni Shehani Mzaina, hii ni Toka Zamani TV. Moja kwa moja tuanze dukuzi kwa kulitazama gazeti hili, lenyewe limeandika Majaliwa awataka mawaziri kutunza siri za serikali. Habari katika ukurasa wa pili. Samia kuhutubia mabadiliko ya tabia ya nchi UN. Habari katika kurasa za ndani za gazeti la Habari Leo. Habari Leo limeandika TAKUKURU ya mchunguza mhadhiri Yudo tuhuma za rushwa ya ngono. Habari katika ukurasa wa tatu. Mahakama yapokea vielelezo vinne kesi ya Mbowe. Habari katika ukurasa wa tatu. Gazeti hili limeandika serikali yaishukuru WB ufadhili wa trilioni 13 za miradi. Habari imeandikwa katika ukurasa wa pili. Miongoni mwa habari zilizopewa kipaumbele katika kurasa za ndani za gazeti la Habari Leo ni serikali yazindua mwongozo wa chakula shuleni. Habari katika kurasa za ndani za gazeti la Habari Leo Jumamosi leo, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti la Habari Leo. Tukiachana na gazeti la Habari Leo, tutazame sasa gazeti la Zanzibar Leo. Lenyewe limeandika sakata la watoto kuishi varanda Michenzani mapya ibuka. Habari katika ukurasa wa pili. Gazeti hili limeandika Dr. Mwinyi ahudhuria Maulid Kidombo. Habari imeandikwa katika ukurasa wa pili. Dr. Mwinyi ateua viongozi, Majaliwa mawaziri, manaibu waziri kemeni rushwa. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti la Zanzibar Leo. Mwamko chanjo COVID-19 bado mdogo Pemba. Habari katika ukurasa wa sita. Uchumi utafunguka tena Januari, Museveni. Habari katika ukurasa wa 16. Azam Yanga mechi ya kisasi. Habari katika ukurasa wa 24. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti la Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Tukiachana na gazeti la Zanzibar Leo, jicho letu sasa ni katika gazeti la Mwananchi. Mwananchi lenyewe limeandika vuta ni kuvute kesi ya Mbowe, shahidi aeleza maswali ya Kibatala ilivyomchanganya, mahakama yapokea bastola inayodaiwa kukutwa nayo Adam Kasekwa. Habari katika ukurasa wa pili na ukurasa wa tatu wa gazeti la Mwananchi. Mwananchi limeandika Majaliwa amtaja Rais Samia, CCM ya bariki. Habari katika kurasa za ndani. Lakini pia gazeti la Mwananchi limeandika ndege yapotea na rubani Selous. Habari imeandikwa katika ukurasa wa tatu. Bodi ya mikopo yaongeza idadi ya habari katika ukurasa wa tano. Madiwani waikataa taarifa REA. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti la Mwananchi. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Wakuu wa mikoa waeleza siri kupanda kushuka kwa mapato. Habari katika ukurasa wa tano, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti la Mwananchi. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ninalo gazeti la Uhuru mikononi mwangu, lenyewe habari iliyopewa kipaumbele ni Majaliwa watoa maagizo mazito kwa mawaziri, ataka wazembe, wezi, wabadhirifu wachukuliwa hatua kwa mujibu wa sheria, awaagiza kushirikiana na taasisi kusimamia amani na utulivu katika maeneo yao. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti la Uhuru. Uhuru limeandika fedha za IMF za waibua MRC wanawake. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Bodi ya mikopo nchini yatangaza neema tena kwa wanafunzi. Habari katika kurasa za ndani za gazeti la Uhuru. Uhuru limeandika Rais Samia ziarani Scotland. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo umeandika ukurasa wa mbele wa gazeti la Uhuru. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ninalo gazeti la Nipashe mikononi mwangu, mwanga wa jamii, lenyewe limeandika Majaliwa aonya mawaziri ulevi. Habari imeandikwa katika ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti la Nipashe limeandika kero ya vibali vya NEMC yapatiwa ufumbuzi. Habari katika ukurasa wa tatu. Gazeti la Nipashe limeandika shahidi adaiwa kuchanganywa na maswali ya wakili Maya, adai fasili ya ugaidi ni utalii. Habari katika ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti hili limeandika yaliyomo Tanzania ishukuru WB utekelezaji wa miradi. Habari katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Nipashe. Nipashe limeandika donge nono milioni 10 ukiona ndege na rubani aliyepotea. Habari katika ukurasa wa tatu. Lakini pia gazeti la Nipashe limeandika Martinez atia saini mkataba mpya Inter Milan. Habari katika ukurasa wa 22. Gazeti la Nipashe pia limeandika michezo, Yanga ya tamba kuipoteza Azam. Habari katika ukurasa wa 24. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti la Nipashe. Tukiachana na gazeti la Nipashe, ninalo gazeti la Jamvi la Habari mikononi mwangu. Lenyewe limeandika Majaliwa 2025 tutampeleka Samia kwa wananchi, Awataka mawaziri manaibu kuwa wasemaji wakuu wa mafanikio ya serikali, awataka kuheshimu kauli za viongozi wakuu na kutosubiri barua za maagizo. Watakiwa kushirikiana kupunguza maneno mengi kwenye mitandao ya kijamii. Habari katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Jamvi la Habari. Jamvi la Habari limeandika wananchi Gawisenga waishukuru serikali kuwapelekea maji. Habari katika ukurasa wa 5. Makusanyo ya matumizi yawaweka maded mtegoni. Mbaroni tuhuma kumuua mtoto wake kwa kipigo. Habari katika ukurasa wa 5. Lakini pia gazeti la Jamvi la Habari limeandika HESLB kufungua dirisha la rufaa. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 8, ni kwa ajili ya wanafunzi ambao hawajaridhika na viwango vya mikopo walivyopangiwa. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Na sasa tutazame habari za michezo na burudani katika magazeti ya leo Jumamosi. Gazeti la Championi Jumamosi leo limeandika kocha Ujerumani aandaliwa mikoba Simba, Babra makocha wa Kiafrika hawajiamini, kutangazwa fasta kuanza kazi dhidi ya Wazambia. Yanga hatuna presha na kesi ya Morrison Kas. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Makambo hatuna hofu na Azam FC. Kocha ampa jibu viatu vya chama. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti la Championi limeandika mastaa Simba waweka kikao kizito cha ubingwa. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Xavi afunguka ishu ya kutua Barcelona. Habari katika kurasa za ndani za gazeti la Champion. Lakini pia Champion limeandika mechi kali Premier League, Leicester City vs Arsenal, Tottenham vs Manchester United. Kuelekea katika michezo hii, habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo umeandika ukurasa wa mbele wa gazeti la Champion Jumamosi ya leo. Tukiachana na gazeti Champion, tutazame sasa gazeti la Mwanaspoti. Mwanaspoti limeandika mnalo hilo, mzuka kambini noma, Nabi atandika mkeka hatari, Lwandamina apania kipigo matata. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti la Mwanaspoti. Na hapa gazeti la Mwanaspoti limeandika vikosi vya Azam FC pamoja na Yanga. Gazeti la Mwanaspoti limeandika Bwali apewa kazi mpya, Pitso apendekeza kocha Simba. Mchezo unaofuata ni Simba vs Coastal Union tarehe 31 mwezi wa 10 kwa Mkapa. Zenji ligi kiingilio buku tu. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Nabi agusia ishu ya mukoko. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Mwanaspoti limeandika big match leo Jumamosi, Premier League ni Tottenham vs Manchester United saa 1:30 usiku uwanja wa Tottenham. Ligi kuu bara leo Jumamosi ni Mtibwa Sugar vs Dodoma Jiji saa 10 kamili jioni, na hivi ndivyo ambavyo wameandika ukurasa wa mbele wa gazeti la Mwanaspoti ambao unatukamilishia udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania Jumamosi leo. Mimi naitwa Shehani Mzaina, hii ni Toka Zamani TV. Asante kwa kuendelea kubaki na sisi. Usisahau kuungana tena nasi wakati wowote kwa kubonyeza subscribe kisha kubonyeza alama ya kengele ili unapata taarifa za habari mpya kwa kile ambacho tunaweka hapa. Lakini pia usisahau kutufuata Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Tunatumia jina la Toka Zamani TV.